Na kusalimu mpendwa mtazamaji wa Nipe News TV popote pale unapotutizama, matumaini yangu makubwa ni kwamba nyote mko waheri wa afya na wakaribisha kufuata kipindi hiki maalum ambacho tumetembelea COOPABU ambayo ni shirika linalohusika na mlimo likisaidiwa kipesa na serikali ya Kongo kupitia PICAGL. Tumetembelea leo katika kijiji cha Malinde ambako miradi ya mihogo inavyotekelezwa na shirika hilo la COOPABU. Lakini mimi ni Andrea Nlema, siko peke yangu, niko na Janvier Abdallah ambaye ni cameraman wangu tuliyesindikizana naye katika safari yote hii. Katika kipindi hiki maalum, mtazamaji wetu utapata mengi, namna gani wameanza kulima, namna gani wanavyotoa miogo, namna gani wanavyotumika kazi zao. Na wakaribisha nyote tuambatane mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki maalum, hasa nyinyi Wabembe, nyinyi Wakongomani ambao mnapatikana diaspora. Fuateni kipindi hiki maalum ili muone namna gani vyakula vinavyotengenezwa katika tarafa la Fizi.
Avyoto. Niki ino la bila problem. Ale nchanga. Pole pole. Oh.
No yingiro
Angira bo.
Ashimukaniza.
Ata de sumo sasa de chibere. Pala la la la.
Unaweza ukajitambulisha?
Majina naitwa Maitre Ibuchwa Kaskul Benjamin.
Kwa sasa tumeweza kutembelea hapa Malinde na tunakuta hapa kuna chantier ambayo inapitika, kwenda watu wangefahamu hiyo chantier ni chantier ya nani?
Bo, hii chantier unaona hapa, hii chantier ni mradi wa PICAGL. Kupitia PICAGL, PICAGL ni projet ya banque, ni projet ya l'État kwa msaada wa Banque Mondiale. Mena kupitia ile projet mradi wa PICAGL, Coopérative Agricole de Bumba en sigle COOPABU ndio ilipata hii mradi ya kupata hii usine baita Centre Communautaire Transformateur de Manioc de haute qualité en sigle CCTMA.
Na itahusika na kitu gani sasa?
Hii mradi hapa Mungu akisaidia inaisha kila kitu, PICAGL na installe inatumika, donc hayo inahusika juu ya kutransformer muogo, kubadilisha muogo. Ile muogo haikutua sema muogo utakula bugali. Ile muogo matoka bunga basema ya haute qualité. Ile bunga wanatumikisha kama beignet, biscuit, unaikula sasa vile bugali, et surtout inasaidia sana bantu wetu wenye biko na magonjwa vile ya diabète. Hii ni bunga mzuri unakula parce que tulibénéficier ile mafunzo Bukavu muda hata wa wiki 3 ndio muradi.
Asante, tunashukuru.
Sawa sawa, mimi nakushukuru na journalist.
Ndugu, jambo.
Jambo sana ndugu.
Unaweza ukajitambulisha?
Ndio, kwa jina mimi naitwa Nzerishikana Welongo.
Na wewe ni engineer hapa kuna kui chantier ambayo inatekelezwa na PICAGL ambayo ni ya COOPABU. Wewe unaweza tueleze evolution kuna namna gani?
Asante sana bwana journaliste. Tunasema kwa maendeleo ya kazi hapa tunafikia ukingoni wa kazi. Kwa sababu tunafikia kupiga lipu na hivi tunatarajia kumalizia. Hivi tunakuwa mwisho mwisho sana wa mwisho wa kazi.
Je, kuna matatizo yote ambayo mnakumbana nayo wakati wa kutumika kazi zenu?
Basi kwa kazi ya kukosake matatizo, ndio tunaweza kuwa na matatizo fulani fulani, lakini hiyo haiwezi kutu juu wafundi walikuwa wanakitarajia ilikuwa namna ya kupata pesa, hii ilikuwa ni matatizo mmojawapo. Hivyo wakiacha kazi aseme pesa zilikuwa zinakuja, lakini kwa bahati au tuseme kwa ile muda ambao uliopangiliwa na hiyo walipata pesa tena wakaanzia kazi. Hii ilikuwa ni mojawapo ya matatizo juu wafundi walikuwa wamegoma, asema tuweze kupata hauwezi kutumika bado hatupata pesa. Hivi walipolipwa tena tukaingilia kwa kazi.
Na mmeshachukua miezi mingapi toka mwanzo kutumika kazi?
Hii inakuwa miezi kwa tulikuwa na muda ambao ulipita bila kutumikwa, kwa sababu tulianza kazi labda mwezi wa 8 tukafikia mwezi wa 12 tukaacha kazi. Hivi tena mwezi wa 3 ndio tukaanzia kazi, kwa sababu ilikuwa nini? Ile matatizo ya kutokulipwa.
Asante, tunashukuru.
Asante sana. Mimi nashukuru bwana journalist.
Sasa hapana tena. Mlipangano kwanza. Ndio.
Kama ngoma ni haya.
Abi mwema.
Ebiche kama bimadilu.
Na uyesa
Mile bireke bigende. Bilinde bizoza.
Obiye kowama.
Bofona sasa wewe.
Bekowama. Ekowama.
Bona sasa.
Bekowama.
Bigende bilinde bizoza.
Bireka bizoza. Ole mati aba mtu amani. Yobyakaba biku. Tele corona.
Mope.
Antuka mbula usha. Ona mbula sasa ngono.
Mbula.
Ah.
Yalo akabi.
Mhm. Yasinga.
Yenda bichanga.
Ndugu, jambo.
Jambo sana ndugu.
Unaweza ukajitambulisha?
Mie kwa majina naitwa Kiza Saleh Giraffe.
Kwa leo tumetembelea hapa Malinde, tunakuta ndani ya shamba unakata miti ya miogo. Huenda watu wangelifahamu mnatumika kazi gani hasa?
Ndio, asante sana kwa kufikia kushamba. Ya kwanza naweza penda kuwafahamisha, hii ni shamba ya cooperative inaitwa COOPABU, Coopérative Agricole de Bumba, na hapa tuko mkazi ya kukata miti. Hii miti ni ya kupanda. Donc tunakia kata ni mbegu yenye itaenda pandiwa shamba zingine.
Je, mtagabulia raia tu au namna gani?
Hapana, hii shamba jinsi nilisema ni ya cooperative. Kuna cooperative ingine wala association fulani ilikiuza mbegu kwetu, na njo yenye tunakatia hii miti na itapeleka kwabo iende ipande.
Na ni miti hektari ngapi ambayo mtaweza kuikata hapa?
Hii miti ni kiasi ya hekta 5.
Lakini kwa kazi yenu hapa ambako tunawakuta, mbona hakuna mwanamke?
Ndio, wanawake wapo, lakini kwa leo wala kwa muda hii hawajafika juu walienda mshughuli zingine juu za kutafuta namna jinsi watalemesha soko kesho. Juu hapa kwetu soko za huku kwetu zinalema zaidi sana kumajuma. Waliona leo kwanza waende tafutisha venye watalemesha msoko, na kesho wala masaa ingine wanaweza wakafika, tunasaidiana pamoja.
Lakini hapa tunaona mnaacha hiyo miti visiki. Je, miti hiyo mtaiacha hivi tu aidha kutakuwa nafasi ya kungoa miogo?
Ndio maana wanawake hawakukuja wengi. Hii kazi yenye tunaacha hiyo yenye unauliza ya visiki, ndio kazi yenye sasa tutaanza kesho wala kesho yake ya kungola sasa miogo, na ndo wanawake wanakuwa wanakuja wengi sasa.
Asante, tunashukuru.
Kama vile mwanamemba wa COOPABU, huenda una la kuongeza kulingana na safari ambayo tumeendesha hapa Malinde?
Sawa, naweza ongeza kidogo kwa ndugu yangu ya mingi sasa sema tumbo shi tuko na shamba yetu ya miogo hapa eka 5 yenye tulipata soko kupitia etablissement Gradiex ya pale Sebele, alitunulia miti kiwango ya hektari 5 ndio tuko na mkatia. Kiwezekana kesho yake atakia beba miti yake yeye enda panda mbegu, juu alifurahia, alisikia na rukase, ndio naye anapenda kwanza ende kwa ijaribu kwanza naye apande kwanza.
Lakini ukiangalia vyema katika tarafa la Fizi, mji wa Baraka, watu wengi hawajikiti katika mambo ya milimo. Unaweza ukawa na ujumbe gani kwa watu kama nao?
Oh, kupitia mlimo naweza sema batu bote bafate mfano ya kulima, paski bila kulima ni njaa. Wewe unaona sasa vile hii shamba yetu hapa iski mwingine yetu Malinde ingekuwa na shamba sasa vile 5 6 7 kiwango sasa ya hii eka 5, njaa inaweza punguka. Ulea kuleta mabunga Tanzania, batu ndio wanakula hapa, aro tuko na bulongo niko naturellement très riche. Naweza lomba watu wote tuingie mlimo tupiganishe njaa.
Lakini toka pale COOPABU ifanye kazi hii, hii ni mavuno ya ngapi? Na je, hilo ni shirika la ngapi kuwanunulia miti pamoja na miogo?
Mbona sema COOPABU iko na experience mingi kupitia hii mradi ya kusha miti. Parce que miti nasema tuko experience depuis Zoa, Caritas, donc shie ni jambo letu ya kila siku tunafanya ile kazi kupitia hii mradi ya semence, soit mbegu kuujisha, soit kwa privé, soit kwa organisation.
Asante, tunashukuru.
Ndio, mimi nashukuru.
Bwabwasika.
Ya wazi.
Bino bole bwa.
Aipata atake falanga. Hein?
Sasa tena ajo
Peut-être nous contre elle on a picagel.
baraka baraka.
Hein? Eh, vous radio ben.
Donc
Ah. C'est un peu ça. Petite superficie.
Na leo muendelee.
Indela na tumubiana tumuzidi biana.
Jambo, unaweza ukajitambulisha?
Jambo kaka. Ndiyo, kwa majina naitwa Biaombese DJ Egle ya kidogo.
Naam, kwa sasa tunakuta hapa Malinde na tuko ndani ya shamba ya mihindi. Wewe ndio ungelitueleza inapatikana kwa nani na nani ndio msimamizi?
Sawa, naweza shukuru. Hii shamba inapatikana Malinde kwenye concession ya COOPABU Bumba, na COOPABU ni cooperative ambayo yenyewe iko nalimisha milimo fulani fulani, kuna kama miogo, mihindi, mupunga, viazi, lakini hapa tuko kwenye shamba la mihindi Bumba.
Mbona mnalima hapa inaonekana ni ya kidogo sana, hiyo inatokana nini?
Sawa, tunalima hapa hii ya kidogo juu ya kutafuta kwanza mbegu juu tuzidishe kulima sasa za kabambi, na tungali tunaendelea kulima hivi, tuko nafikisha ingine ng'ambo juu ya kuendeleza kulima tena mihindi.
Hasa hii mihindi ni aina gani ya mihindi ambayo mna
Hii aina ni aina ya Kasai.
ndio ya aina gani ya Kasai?
Kasai njo jina ya Kasai njo ile aina. Ni mbegu yenyewe yakuwa na dosari hata kidogo, haijakuwa na magonjwa.
Na ni hekta ngapi ambazo mmeshatumika kwa sasa hivi?
Hivi sasa tuko kwenye hektari moja njo inapandiwa na ingine hektari njo wangali wanafika wanaendeleza kufika.
Asante, tunashukuru.
Sawa, na sisi tunashukuru.
Watenga akili.
Kesho magharibi hapa ndio kitu mbaya sana.
Tumetembelea hapa na vile vile tumekuta four ya mabriki. Huenda je, nayo inapatikana katika miradi ya COOPABU namna gani?
Ndio, tunafahamu si mabriki parce que mabriki ni nasaidia juu ya majengo tofauti, juu tunaweza juu hapa dernièrement tumeweza kujenga dépôt yetu ilitoka mwa hii mabriki. Et aussi kupitia hii mradi wa PICAGL aussi tulizidi kumultiplier mabriki juu ya kubénéficier ile ma entrepôt yenye itajengewa d'ici là. Hapo swala tano. Ah, DJ. Batasongea Malinde ma.
Eske alo tana mwana Angelique wa pasu wa mubi. Mbona wasaidie wakina baba
Wapi? President. President.
Chini aka nchiko binu.
Ye.
Obo kwanza ashi moto itocha kama ula na yulu.
Eh. Nani? Nani tembeza hapo?
Ewe dem.
Kipaji mpanja ko. Naona sisa ngana na ukiwa shofera ni pakiza pakiza ewe ta elo. Ole mnyamba mbali. Bale basebele baja bamwenga.
Bakini.
Bale bale batu le ya mko olo baba bale ba ulu.
Ya mwenga.
Bale bale kaba fonda alumu.
Basungwela ke ile yetu ino.
Eto.
Yetu itu i. Etuna tenja boro i.
Yetu eno. Hapa mabige no sema. Kama kitu
Tacho sipika kla. Onga.
itumba itumbi.
Bwana mtatila tupiga ngena ajabu. Mtatila tupiga ngena ile asevele atu tutatila busigibi.
Kati kati na inona mtuko kati kati.
Yo. Kati kati hiyo hiyo baba. Ikifika mtela.
Ile no.
Sawa bwana.
Kanya ule DJ.
Iwe beni.
Mungu abariki.
Ombe ino makanikate. Kalo kata ne sensa direct.
Sure. Kesho mtukie.
Oweta na tole nane.
Eh?
Kila mtu ele sensa sensa.
Eh.
Mo mwana manda.
Maana yetu ya mnene kolo ya mama.
What if?
Tonje na mubwela to force ebuke ano. Ibela lumo bichuindo ni yala tuge unata in.
Cha chini kwa. Ngoja. Cha sio kwa. Eh. Mwana muna.
Nalo piga makoti ya makoti.
Ha?
Hano.
Ah.
Piga makoti ya makoti.
Muna di. Ha?
Sukuma mpaka mwisho. Sukuma mwisho. Kwanza uko ajipanga fungu, ungekuwa unajipanga hapa hivi tunaweza enda tatu.
Mm. Eh.
Mmoja wako mjuu.
Bishile bingi. Neno kama yamona abino se na tu o PICAGL.
Toa ile kamba kuni.
Marado haifute kusemesha mtu mbaya.
Nakufia huko. Masikala ni manani joche.
Mais sasa shimoni. Saki ya kidogo.
Unyabi.
Mille.
Kati au.
Mais sasa shimoni. Ichwana ya bino kabisa. Bon. Ata ite ya saki mo babino.
Mbona nataka compléter partie kule kudepo.
Saki shimoni.
Muno ndi mikochi yangene juu. Mahamba maeka.
No. Haro tena ba mille ano. Maal iko saki ya ni.
Eh. Tuko Si.
Ona ba mille mo. Ya ni.
Ino sakia ni ino.
Omona. Yani, omona ino saki na obele sawa. C'est par rapport au effectif ni motende.
Effectif ne.
Acha ngichinachi.
Tumona nalo bangoe tunonse.
Abuika. Baba chini ba. Ba oiki yang.
Ba mikele.
Tundumbi.
Ba ikibo bela.
Tubirobe.
Eno ingela no.
Ora ma bora munde na ke.
Make.
Nanke no miki.
Aki. Okofunga ilamba.
Yo atilani kalengela no nanda wa.
Mwazani kwa shimo eh. Mwazani watu wa shimo de mare.
Mwe, tuache fuyo kule.
Mwazani juito, shimaza mujimba. Bila kilo. Ibaro yushi yake.
Haya, mtazamaji wa Nipe News TV, huo utakuwa mwisho kamili wa kipindi maalum ambacho tumeweza kuandalia katika kijiji cha Malinde. Umefahamu namna gani COOPABU ambayo ni cooperative inayosaidiwa kipesa na PICAGL, mradi wa serikali, inavyotumika kazi zake pa Malinde. Natumai umenufaika vya kutosha. Ni bora kusubscribe na kusambaza matukio yetu ya Nipe News TV. Sina la ziada, niite Andrea Mlema. Kumbuka kwamba Janvier Abdallah alikuwa nyuma ya kamera. Baki nasi, kwa heri.